Swala la amani ni swala nyeti sana. Mtu unaweza ukamuuliza, mtu anaweza akakupa maana halisi ya neno amani kulingana na sehemu ambayo amesimama. Kuna mwingine yeye amani inakuja endapo tu atakapopata mwanamke mzuri mwenye kumpendeza machoni. Kwake yeye tayari hiyo ni amani tosha. Kuna mwingine yeye amani ni pale atakapopata mwanamke mzuri na mwenye makalio makubwa, yeye kwake hiyo ni amani tosha. Kuna mwingine yeye endapo atashiba tu na kuvaa vizuri, basi tayari hiyo kwake ni amani tosha. Kuna mwingine atakuwa na amani endapo tu pale atapokuwa amesoma na degree, ana masters au ana PhD, hiyo kwake ni amani tosha. Kuna mwingine yeye atapokuwa amepata tu shamba zuri hapo kijijini, analima anavuna, mvua imenyesha, basi kwake ni amani tosha. Amani ina maana nyingi sana. Amani mtu anaweza kukuelezea kulingana na sehemu ambayo amesimama, sehemu ambayo yupo. Kuna wengine wapo na kazi nzuri za kupendeza na maisha yanakwenda na gari na au usafiri wake mzuri sana wa kisasa, kwake hiyo ni amani tosha. Amani ina maana nyingi. Ama amani mtu anaweza kuelezea nini maana ya amani kulingana na sehemu ambayo amesimama. Kuna mwingine yeye amani yake ni kuona kabisa ana furaha, kuona kwamba basi ndugu na jamaa na marafiki wanamchukulia vizuri, hakuna ugomvi wote ule, hiyo kwake ni amani tosha. Swala la amani ni swala nyeti sana. Lakini leo ukienda upande wa Sudani, Sudani Kusini kule kuna mtu anajinyonga kwa sababu ya shida, anajinyonga kwa sababu ya vita vimekuwa vingi sana, anajinyonga kwa sababu ya shida za kudumu ambazo zimefika miaka 10 mpaka 10 mpaka 15 sasa mtu anaamua kujinyonga. Kuna mwingine atajinyonga kwa sababu ya mapenzi, anaamini mapenzi yanamnyima amani, yanamnyima raha. Kuna mwingine atajinyonga kwa sababu ya madeni, anaamini madeni yanamnyima raha. Swala la amani ni swala nyeti sana. Kwako ndugu yangu, ili uwe na amani unahitaji nini? Ili uwe na amani, je, unahitaji kula sana au unahitaji elimu au unahitaji usafiri au unahitaji kazi nzuri uwe na amani? Kuna ambao wana kila kitu lakini bado amani hawana. Kuna ambao wana elimu lakini amani hawana. Kuna ambao wana wake wazuri lakini amani hawana. Kuna ambao wana mshahara mkubwa lakini amani hawana. Kuna ambao wana marafiki wengi matajiri wenye pesa lakini amani hawana. Ni nini maana ya amani? Leo naenda kukusogezea kwa karibu sana. Tunavuka bara la Afrika, tunavuka bara la Ulaya na baadaye tunaelekea katika bara la Asia ama kaskazini kidogo ama kusini mwa bara la Asia ama wengi mnapenda kuita Urusi. Sasa twende tukazungumzie kidogo maisha ya wenzetu hawa ambao ni wa Korea ya Kaskazini. Wengi mnajua historia fupi ya Korea Kaskazini. Kama hujui basi usiwe na shaka, nitakusogezea hapa. Twende ukafahamu mambo yasiyopungua 25, mambo ya kushangaza kabisa yanayofanyika ndani ya taifa la Korea Kaskazini ambayo sehemu nyingine yote ile huwezi kuyakuta. Maisha yao ni tofauti kabisa na maisha ya watu wengine. Jamani, Tanzania ni moja kati ya nchi zenye amani na uhuru mkubwa sana kwa kiasi fulani. Tunaweza kujipongeza pia. Katika baadhi ya mataifa mengine amani hakuna, japo kuna baadhi ya tafiti na majarida yanadai kwamba amani Tanzania imeshuka, lakini ukiangazia taifa la Korea Kaskazini utagundua kwamba bado Tanzania tuna amani kubwa sana. Tunastahili kujipongeza kwa kiasi fulani. Naomba nisogezee mambo yasiyopungua 25 kuhusu Korea Kaskazini ambapo kama mambo yakiletwa katika bara la Afrika ama katika taifa letu, basi tutakuwa tunaishi katika ulimwengu mwingine. Jambo la kwanza, kumbuka tunasogezea mambo 25 ya kushangaza na kusikitisha kidogo juu ya Korea Kaskazini. Jambo la kwanza, staili ya kunyoa nywele inachaguliwa na serikali. Tumezoea watu wengi leo kwa Tanzania unanyoa unavyotaka wewe, mara kanyoa kiduku, mara kanyoa mama ntilie, mara kanyoa sika ni azime, mara siji mmoja kaeka mawigi, mara si mwingine kafanyeje. Lakini kule Korea Kaskazini staili za kunyoa basi zinachaguliwa na serikali. Hiki kinaweza kuwa ni kitu cha kushangaza sana, lakini ni kweli mwaka 2013 serikali ya Korea Kaskazini ilianzisha sheria ambayo inaipa mamlaka ya kuwachagulia raia wake staili za kunyoa, ambazo staili hizo zipo staili 18, kwa wanawake zipo 10, kwa wanaume na 18 kwa wanawake na kwa wanaume zipo 10. Cha kushangaza, staili ya nywele ya rais wa nchi hiyo Kim Jong Un haipo kwenye listi hiyo. Tunaelewana ndugu zangu, yaani kwamba Kuna staili zisizopungua 18. Katika 18 hizo, staili 18 ni kwa ajili ya wanawake na staili 10 ni kwa ajili ya wanaume. Na katika staili zote za 18 za kunyoa, staili ambayo ananyoa rais wa taifa hilo haipo katika staili hizo. Maana rais ana staili yake ya kunyoa. Ukikutwa na kosa la kunyoa staili kama alivyonyoa rais, basi adhabu kali itakuhusu. Tuende katika jambo la pili. Namba 2, serikali huchagua mtu maalum wa kuishi ndani ya mji mkuu. Wana mji mkuu unaofahamika kama Pyongyang, mji ambao kwa sasa una idadi ya watu wasiopungua milioni 3. Lakini sio kila raia wa Korea Kaskazini anayoruhusa kwenda mji mkuu wa Pyongyang, kama ilivyo sasa kwetu Dar es Salaam, ama kama ilivyo Kenya Nairobi, ama kama ilivyo Uganda Kampala, kama ilivyo Congo Kinshasa, kama ilivyo Zimbabwe Harare, kama ilivyo Afrika Kusini Cape Town, kama ilivyo mataifa mengine, kwamba katika miji mikuu, katika mji wa Pyongyang, kwenda Pyongyang ni mpaka upate kibali maalum kutoka kwa serikali husika. Sio kila mtu aenda kuishi Pyongyang. Pyongyang wanaishi watu matajiri, wanaishi maengineer, wanaishi majenerali, wanaishi wanajeshi wa vyeo vya juu, wanaishi watu ambao wana akili nyingi sana. Kama huna akili nyingi huwezi kuishi Pyongyang. Twende tuangazie jambo la tatu ambalo linapatikana kwa Korea Kaskazini, na haya ndio maisha yao ya kila siku. Ni lazima kupiga kura. Ni lazima kupiga kura katika taifa la Korea ya Kaskazini, ambapo tuna mazoea ya ajabu sana katika bara la Afrika. Kuna watu wasikia, mimi siwezi kwenda kupiga kura kwa sababu kura hainisaidii, serikali hainisaidii jambo lolote lile. Lakini ni kosa kubwa sana, ni kosa la jinai Korea Kaskazini usipopiga kura katika uchaguzi wao mkuu, na unamchagua kiongozi mmoja tu, sio viongozi wawili. Ni kosa kubwa sana ambalo linaweza kupelekea kunyongwa, ukaonekana wewe ni msaliti mkubwa ambaye hufai kuishi ndani ya taifa la Korea Kaskazini. Kupiga kura ni jambo la lazima. Kwa kawaida kupiga kura ni jambo la hiari nchi zote duniani. Lakini ukiwa Korea Kaskazini ni lazima upige kura. Nchi hiyo hufanya uchaguzi kila baada ya miaka 5. Lakini cha kushangaza hakuna mgombea aliyewahi kujitokeza kushindana na Kim ama kushindana na kiongozi yote yule tangu taifa hilo kuundwa. Ni marufuku mtu yote kujitokeza kugombea. Mtu anayeongoza nchi ni mmoja tu, na yeye pia anaongoza mpaka kufa. Hiyo ni Korea ya Kaskazini. Ingekuwa Bongo sijui ingekuwaje. Twende mbele kidogo. Hawa jamaa hawataki utani. Wanaishi kama hapo kwenye pepo ndogo. Twende katika jambo la nne. Ni lazima kuangalia TV ya taifa. Tumezoea utasikia, oh, mimi hiyo TV siipendi, kibongo bongo. Hiyo TV TBC si ya kijingajinga siipendi. Masi niwekee Star TV, mara wengine hao toa Star TV, weka CTV ya Wasafi. Mara mwingine mimi Wasafi sipendi, sio tamthilia za Kifilipino Channel 10. Hicho kitu Korea Kaskazini sasa kupelekea wewe ukapigwa adhabu na familia yako nzima. Kuangalia TV ya taifa ni la swala la lazima. Wananchi wa Korea Kaskazini huruhusiwa kuangalia channel 3 tu pekee. Ni kosa la kisheria kuangalia program za TV kutoka nchi zingine, hasa Marekani, na ni lazima wananchi kuangalia television ya taifa kujua kinachoendelea. Na pia sio lazima sana kuangalia TV, unaangalia kwa weekend tu. Twende mbele kidogo. TV ni lazima katika Korea Kaskazini, TV ya taifa, maana TV 3, lakini hizo TV 3 zinaonyeshwa katika vipindi tofauti tofauti. Tuende katika jambo la tano. Kumbuka nimekwambia tunaangazia mambo 25 ya kushangaza juu ya Korea Kaskazini ambayo ni tofauti kabisa na mataifa mengine barani Afrika ama dunia kwa ujumla. Jambo la tano, wananchi hawaruhusiwi kumiliki Biblia. Ni kosa kubwa sana na ni kosa la jinai. Endapo utakutwa umeshikilia Biblia, inaweza kupelekea kunyongwa ama ukasota gerezani maisha yako yote. Wale wengi Korea Kaskazini hawaruhusiwi kushika Biblia. Kwamba kwanza utaipata wapi? Biblia haipatikani Korea Kaskazini. Chupa kwa Coca-Cola yenyewe kuipata ni shughuli. Iweje swala la Biblia? Hauruhusiwi. Ukiwa Korea Kaskazini ni kosa kisheria kumiliki Biblia ama Biblos ama kuamua katika ama kuwa ama kuamini katika Ukristo. Serikali ya nchi hiyo inaamini kwamba Ukristo ni dini ya nchi za Magharibi. Hivyo serikali ndio taasisi inayotakiwa kuabudiwa na wananchi wake na sio Biblia. Wanasema Biblia ni kitabu cha watu wa Magharibi. Hivyo ni marufuku kushika ama kutumia Biblia ama kuabudu katika Ukristo. Hiyo ndio Korea ya Kaskazini. Tunaenda katika jambo namba 6. Ukitoroka jela ndugu yangu Korea ya Kaskazini, wanakuadhibu ama unaadhibiwa wewe na familia yako. Kwa mfano bwana, utasikia si gereza la Ukonga kuna jamaa katoroka.
Si gereza gani Segerea kuna jamaa karuka ukuta akatoroka. Si gereza gani huko Tanga kuna jamaa naye wamempiga si afande wametoroka. Bwana we. Ukikamatwa na kosa Korea Kaskazini, kwa bahati mbaya ukajifanya mjanja, ukakimbia, basi inaadhibiwa familia yako. Kama una baba, baba itakula kwake ndugu yangu. Kama una mama, mama ataadhibiwa. Kama una familia, mke ama mchumba ama watoto wataadhibiwa wote kwa kosa lako wewe. Kwa hivyo ni marufuku sana Korea Kaskazini kutoroka. Hakunaga mfungwa ambaye anatoroka katika taifa la Korea ya Kaskazini. Twende mbele kidogo. Ukitoroka jela ya Korea Kaskazini, wanaoadhibiwa ni familia yako mpaka kizazi cha tatu, yani kuanzia wewe, watoto utakaowazaa baadaye na wajukuu zako. Sheria hii iliwekwa ili kuzuia watu kutoroka jela, licha kuwa ilipingwa vikali sana na Umoja wa Kimataifa UN, lakini bado ni marufuku kutoka Korea Kaskazini. Kutoka tu utaadhibiwa wewe na familia yako na mama yako na watoto wako, mpaka vijukuu vyako pia vitaadhibiwa. Hivyo ni marufuku. Wafungwa wengi na Korea Kaskazini hawatoroki ovyo kama Bongo. Utasikia mtu fulani sikaloka ukuta, sijui alikimbia. Korea Kaskazini ukikimbia tu ujue unaweka wazazi wako mashakani. Tuende katika jambo la saba. Hapa sasa wako tofauti sana. Ukiwa Korea Kaskazini, bangi inaruhusiwa kuvuta. Unaruhusiwa kuvuta bangi na taifa la Korea Kaskazini. Unaruhusiwa kuvuta bangi. Yaani iko hivi. Kuvuta bangi Korea Kaskazini sio jambo la kushangaza sana. Hapa ukiingia Korea Kaskazini unaruhusiwa kuvuta bangi nchi nzima pasipo kuingiliwa na mtu yoyote yule. Lakini bangi katika mataifa ya Afrika ni marufuku ndugu yangu. Japo tunaongoza, tunashika namba, tupo katika top 10 ya dunia watu wanaongoza kuvuta bangi japo hairuhusiwi. Taifa la kwanza kuongoza kuvuta bangi barani Afrika ni Nigeria. Taifa la pili kuongoza kuvuta bangi barani Afrika ni Ethiopia. Taifa la tatu kwa uvutaji bangi barani Afrika ni Uganda. Na Tanzania tupo katika tano bora, tunaongoza watu wasiopungua milioni 1, milioni 2.5 wanavuta bangi kila mwaka. Korea Kaskazini pia bangi wanairuhusu. Inapatikana kwenye supermarket zao, lakini pia inapatikana katika maduka tofauti tofauti ndani ya Korea Kaskazini. Unaruhusiwa kusokota msokoto unaotaka mwenyewe, vuta bangi mpaka kupindue. Napata shida sana nikiwajaribu kuwawaza ndugu zangu wengine wale wataalamu wa kupuliza na kuvuta marijuana, na kuna wengine upande wa Odonsambu kule Arusha, na upande wa Makete kule Iringa, na upande wa Chunya kule Mbeya, ni wapulizaji wazuri sana wa bangi. Tena kuna wengine wachanganya bangi na ulanzi maeneo ya Makete huko Iringa. Tuachane na hayo. Korea Kaskazini, hili ni jambo la nane. Korea Kaskazini, haya maisha unajua kuna maisha ni kuchagua kwa kweli. Okay, lakini Korea Kaskazini ni vigumu sana kuchagua. Wana channels tatu televisions, na hizo tatu mbili zinaonyeshwa siku ya weekend pekee, na hiyo nyingine moja inaonyeshwa wakati wa jioni pekee. Kwa hiyo kama raia mtakuwa mnaruhusiwa kuangalia television ya taifa wakati wa jioni, muda wote mtatakiwa kutazama, kupeleka kutazama macho yenu katika television ya taifa. Lakini pia television zingine mbili hizo mara nyingi huwekwa wakati wa weekend, hazionyeshi ligi ya England. Sijui ukajisahau kana kule kaskazini ukaulizia, oh sijui The Rich Also Cries, sijui vitu gani gani. Hizo tamthilia kule kaskazini hazipo. Kule wao wanaangalia tamthilia zao ambazo hazipatikani sehemu yote duniani, ambazo mara nyingi huwa zipo kwa ajili ya kuenzi utamaduni wao na kumsifu kiongozi wao Kim Jong Un. Jambo la tisa, Korea Kaskazini inaongozwa kwa mfumo wa chama kimoja. Inaongozwa katika mfumo wa chama kimoja tangu mwaka 1950 mpaka hivi tunavyoongea leo. Korea Kaskazini iko chini ya chama kimoja. Ila katika taifa hilo uchaguzi unafanyika kila baada ya miaka 5, cha kushangaza. Lakini uchaguzi unakuwa wa mgombea mmoja tu ambaye kwa sasa ni Kim Jong Un. Na nchi nzima mnapiga kura mtu mmoja tu, na haitakiwi kuharibika kura hata moja. Endapo tatokea hivyo, basi huna bahati katika maisha yako. Mnapiga kura nchi nzima, lakini marufuku kuharibika kura hata moja. Tuende katika jambo la 10. Miaka ya mwaka 1960 mpaka mwaka 1970 kulikuwa na uhaba mkubwa wa mbolea Korea Kaskazini, kitu ambacho kilikuwa kinawapa wakati mgumu sana wakulima wa taifa hilo. Basi serikali iliona isiwe shida sana, kwa kuwa mbolea zimekuwa shida hazipatikani. Kuna wakati iliwalazimu wakulima wote kutumia kinyesi cha mwanadamu kama mbolea katika mashamba yao, na utaratibu huo ulitumika mpaka pale mbolea kutoka viwandani ilipoanza kutumika.
Hii kazi kweli, hii ni kali kuliko ama kubwa kuliko. Wasafi wanakuambia balaa zito. Yaani kwamba wewe una mbolea, una shida na mbolea, basi nakubidi utumie kinyesi chako. Ilikuwa ni jambo la lazima katika taifa la Korea Kaskazini kutumia kinyesi cha binadamu kama mbolea. Tuende katika jambo la 11 ambapo maajabu yanayofanyika sehemu yanayofanyika Korea Kaskazini hayapatikani sehemu yote ile. Au twende sawa ndugu yangu. Iko hivi, kiongozi wa taifa hilo Bwana Kim Jong Il ambaye ndio baba wa Kim Jong Un wa sasa, alianza kujifunza kutembea akiwa na wiki 3. Tunaelewana kidogo ndugu yangu. Naamini wewe umejifunza kutembea kwa miaka 3, wengine miaka 10 bado hawajatembea. Lakini yeye Kim Jong Il alijifunza kutembea akiwa na wiki 3 pekee. Yaani alipozaliwa tu wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, baadaye alianza kutembea. Moja ya mambo ya kushangaza sana katika taifa la Korea Kaskazini. Wananchi wa Korea Kaskazini wanaamini hivyo na kuna wafanya wamuheshimu sana kiongozi wao kwa sababu ndio mtu pekee duniani ambaye alijifunza kutembea akiwa na wiki 3. Ndugu yangu, wewe hapo ulipo umejifunza kutembea kwa wiki ngapi? Kama sio mwaka mzima ama miaka 2. Japo walio wengi miaka 8, miezi 8, wengine miezi 9, japo wanasema watoto wa kike wanawahi kutembea mapema sana. Sasa mzee baba wa Korea Kaskazini yeye alijifunza kutembea akiwa katika wiki 3 tu. Kwa hivyo inamfanya wananchi wengi wa Korea Kaskazini wamuone kama jamaa huyu ni muumba mbingu na nchi. Wamuone kama jamaa huyu ni Mungu wao. Swala la imani ni fumbo sana. Unaweza kaamini vile unavyotaka wewe. Tuende jambo la 12. Korea Kaskazini ni moja ya mataifa yanayoongozwa kwa siri kubwa sana hapa duniani. Wanaongoza nchi kwa kutumia mfumo wa Juche ideology na Charip ideology ambayo uliasisiwa na Kim Sang-il the second, wenye maana kubwa ya kujitegemea, yani hawataki kumtegemea mtu yoyote yule. Mfumo huu unafananishwa na socialism ama communism ya kina Karl Marx na Friedrich Engels, lakini wachambuzi mbalimbali wanadai kwamba uko tofauti sana na mfumo wa kina Karl Marx na Friedrich Engels wakati huo. Tuko katika nafasi ya 13, jambo la 13. Korea Kaskazini ni mji mkuu wake unaitwa Pyongyang. Pyongyang. Mji huo una idadi ya watu wasiopungua milioni 3 kwa sensa ya mwaka 2016 2017. Lakini maajabu ni kwamba sio kila raia anafaa kuishi katika mji wa Pyongyang. Wanaoruhusiwa kuishi katika mji huo ni wale tu ambao ni watiifu kwa serikali na maofisa wa usalama wa serikali pamoja na wataalamu ambao wamechaguliwa na serikali kwenda kuishi katika mji wa Pyongyang. Kwa maana hiyo basi, sio kila mtu anaruhusiwa kuingia Pyongyang. Na ukiingia kimakosa katika mji huo wa Pyongyang, basi unaweza ukakutwa na kesi ya kujibu ndugu yangu. Hiyo ndio Korea Kaskazini. Oh, sio Dar es Salaam mtu anaingia kwa siku anaingia watu 500, wanaingia watu 200 kiolela holela tu. Wengine vibaka, wengine wavuta bangi, wengine wamekimbia waume zao, wengine waporaji. Watu wanaingia tu Dar es Salaam ovyo ovyo. Ila Pyongyang ni tofauti blaza. Utaingia Pyongyang endapo tutakuwa ni shushushu ama utakuwa ni engineer ama utakuwa ni mtu mwenye pesa ama endapo tu utachaguliwa na serikali. Hawataki jamu kama mji wa Nairobi, mchana watu milioni 8, usiku watu milioni 4. Dar es Salaam mchana watu milioni 6, usiku watu milioni 3. Vurugu kila kukicha. Tofauti sana Korea Kaskazini, huruhusiwi kuingia ovyo katika mji wa Pyongyang. Tuende katika jambo la 15. Korea Kaskazini ndio taifa pekee lenye idadi kubwa ya wanajeshi duniani. Kiachilia mbali China, ukiachilia mbali Marekani, ukiachilia mbali Urusi. Korea Kaskazini ni moja ya taifa ambayo ina wanajeshi wengi sana duniani. Kwanza kwa idadi ya mwaka 2016-17 ina watu wasiopungua milioni 24. Mpaka sasa, ila idadi kubwa ya wanajeshi ambao wanafikiria idadi kubwa ya wanajeshi wa Korea Kaskazini wanafika milioni 7.7. Hiyo ni data za mwaka 2016-17. Mpaka sasa nakadiriwa kwa Korea Kaskazini wana watu wanajeshi wasiopungua na wasiokuwa na watu wasio chini ya milioni 8. Ni jeshi kubwa sana. Ni kama vile uchukue nchi ya Rwanda, uchukue Uganda, uchukue Burundi, uchukue Kongo, uchukue Tanzania, uchukue labda pamoja na mataifa kama Cameroon, ama uchukue Malawi, ama uchukue Zambia, ama uchukue Msumbiji, uchukue na Namibia ama Angola, changanya majeshi yote utapata idadi ya jeshi la taifa la Korea ya Kaskazini. Lakini pia usisahau inakadiriwa kuwa wanajeshi milioni 1.8 wote hao wako mpakani.
Lakini pia wametega kila aina ya makombora. Kwa maana kwamba Korea Kaskazini imejumuisha wanajeshi wasiopungua milioni 1.8 ama milioni 2. Hiyo ndio Korea Kaskazini. Hiyo ndio kubwa ya wanajeshi ambayo inashika nafasi, inakuwa ni miongoni mwa mataifa yenye jeshi kubwa duniani. Jambo namba 16. Tumalizie kubwa kuliko. Tumezoea viongozi wengi wakubwa wanapokufa basi na wazika kwa heshima. Matarumbeta napigwa na makombola, mamizinga 21 napigwa kama kuonyesha heshima kwa rais husika. Ila Korea Kaskazini ni tofauti. Muasisi wa taifa la Korea Kaskazini, mwili wake umehifadhiwa. Muasisi anafahamika kama Kim Jong Il, ambaye ndio wa kwanza kabisa ama wa Korea Kaskazini, mwili wake umehifadhiwa kwenye kioo ambacho watalii mbalimbali kutoka sehemu tofauti duniani wanaenda kutazama mwili wa muasisi wa Korea Kaskazini. Ni sehemu mojawapo ya kivutio kikubwa cha watalii katika taifa la Korea Kaskazini. Umehifadhiwa. Kwa mfano leo Tanzania tuhifadhi, tukaushe mwili wa Julius Kambarage Nyerere afu uwe ni kwa ajili ya watalii. Korea Kaskazini wamefanya hivyo. Lakini pia sio wao tu, pamoja hata taifa la Kenya pia wamefanya hivyo, na baadhi ya viongozi wakubwa kabisa kutoka upande wa China pia miili yao imehifadhiwa, hawakuzikwa. Hiyo ndio Korea Kaskazini. Yaani kiongozi akifa anakaushwa vizuri sana kitaalamu ama kisasa, na baadaye kuhifadhiwa katika jumba la makumbusho kama kumbukumbu kwa vizazi vijavyo. Hiyo ndio Korea Kaskazini. Jambo namba 17. Kama nilivyosema mwanzo kwamba mambo mengi yanafanyika huku duniani ambayo yanaonekana ni ya kawaida, basi Korea Kaskazini ni marufuku. Kutembea barabarani na mpenzi wako, mara umekumbatiana, mara mmoja si kamshika shati mwenzake, mara mwingine anampiga kisi mpenzi wake barabarani, mara sijui mnafanya dolidoli Samuela. Basi Korea Kaskazini hilo jambo alipo. Ukikutwa unatembea barabarani umeshikana mikono na mpenzi wako, basi una kesi ya kujibu, mtapelekwa labor camp mkafanye kazi usiku kucha, usiku na mchana pasipo malipo yote, na pengine ukienda kinyume tofauti na hapo, kifo kinakuhusu. Ni marufuku kutembea mmeshikana shikana mikono wapenzi barabarani, ama kupigana pigana mabusu hadharani, ni marufuku. Ukifanya hivyo kifo kinakuhusu. Hiyo ndio Korea Kaskazini. Wanaishi katika ulimwengu wa kwao wa tofauti kabisa na mataifa mengine. Jambo namba 18. Jambo lingine ambalo litakushangaza kidogo, taifa la Korea Kaskazini wanaishi katika ulimwengu wao kabisa. Kim Jong Un hajawahi kuonekana akifunga ndoa hata siku moja. Sio huko nyewe mnafunga ndoa mara makanisani, mara mmechangisha watu, mara mmeenda kwenye magarden mmepiga picha, mara mnajimwaya mwaya, mara mmeenda ukumbini, mnauza sura ili dunia ijue kama mmeoana. Basi kwa Kim Jong Un hajawahi kuonekana akioa. Mara ya kwanza tu kutoka mara kupata kuingia katika kiti cha urais mwaka 2011, watu walishangaa Kim Jong Un ana mke. Anajua alioa saa ngapi. Mpaka leo imebaki kwa siri ya taifa hilo la Korea Kaskazini. Hajawahi kuonekana anaoa, bali kila akitoka anaonekana yupo na mke wake, lakini watu hawajui alifunga ndoa lini, na ilichukua miaka 5 ndipo shirika la habari nchini humo lilimtangaza kama first lady wa taifa hilo ambalo halijulikani jamaa huyo alifunga ndoa lini. Lakini pia utakiwa ujue tu kwamba ilichukua miaka 5 tu pekee ambapo ndo taifa likasema kwamba bwana, huyu jamaa ndo, huyu mwanamke ndio first lady wa Kim Jong Un. Hamna anayejua jamaa alioa lini. Mambo ya kushangaza kweli kweli. Lakini bongo bongo sasa, kibongo bongo, ukikaa na mwanamke ndani kidogo, oh jamaa anawala, oh jamaa huyu ni malaya, oh jamaa hajabariki ndoa yake, lakini mwenzako Kim Jong Un hajulikani alioa lini. Imani ni swala la fumbo, usilazimishe mtu aamini vile unavyotaka kuamini wewe. Twende katika nafasi ya 16, 19. Kiongozi mkuu ama supreme leader wa Korea Kaskazini anapotaka kusherehekea sikukuu ya aina yoyote ile nchini humo, basi anafurahi kuona akipata burudani kutoka kwa watoto wa kike wasiopungua 2000 kuanzia miaka 16 mpaka miaka 24, wakitumbuiza mbele yake, huku yeye akiwa amekaa na viongozi wengine waandamizi wa ngazi ya juu wa jeshini. Na wasichana wanakuwa wameandaliwa kwa muda mrefu na wapo kwa ajili ya kumfurahisha Kim Jong Un. Mungu akupe nini katika hii dunia? Kuna ambao wanaamini maisha ni hapa hapa duniani, kuna ambao wanaamini maisha ni mbinguni. Wanasema kwamba fanya kila kitu hapa duniani, kenda mbinguni ni hukumu tu. Kim Jong Un akitaka kusherehekea sherehe yote ile, Anatafuta mabinti kuanzia miaka 16 mpaka 24 wanamfurahisha. Mungu akupe nini ndugu yangu? Akupe gunia la chawa ujikune nalo, ama akumwagie upupu ujikune wiki nzima, ama Mungu akupe nini? Hiyo ndio Korea Kaskazini. Na mfumo huo wa kudumu, mfumo huo wa kutafuta wadada wazuri na kumfurahisha mfalme ama kiongozi wa Korea Kaskazini unafahamika kama Kipimpujo. Kipimpujo ama Joy of Division, au wazungu wanaita Pleasure Square. Na baada ya hapo basi wasichana hao hupata zawadi kubwa kubwa kutoka kwa kiongozi wao pamoja na kula chakula kilichokwenda shule. Na kundi hilo ni moja ya makundi ambayo hupendwa sana na Kim Jong Un. Hiyo ni Korea ya Kaskazini. Jambo namba, tuendelee mbele kidogo ndugu zangu wa Tanzania. Dunia ina mambo mengi sana. Jambo namba 20. Mambo mengi yanafanyika katika ulimwengu wa kawaida, Korea Kaskazini hayaruhusiwi ndugu yangu. Mambo mengi ambayo unafanya huku una enjoy, unaenda si club, si unaenda wapi, si umevaa hivi, mara umejidokoa, mara una yaani mbwembwe kibao ndugu yangu. Korea Kaskazini maisha yaendi hivyo kabisa, na kwenda kinyume na hapo utapelekwa labor camp. Unatafanyishwa kazi kwa muda wa miezi 6 ama zaidi mpaka utakapojifunza kutii na kuheshimu taratibu za sheria ya nchi husika. Mfano, wananchi wote ni lazima kushiriki sikukuu ama kumbukumbu yoyote ile ya taifa hilo, kama kuadhimisha kumbukumbu ama kwa kuzaliwa kwa muasisi wa taifa hilo kama Kim Sung the Second na Kim Jong the Second. Ni lazima kila mtu ashiriki kutoa heshima kwa founding fathers wa taifa la Korea Kaskazini. Ni jambo la lazima ndugu yangu. Sio huku siku ya Mwalimu Nyerere Day kuna wengine wapo klabu, wengine wamekaa, shughuli zingine zinaendelea. Korea Kaskazini kufanya hivyo ni kutafuta kunyongwa. Basi tuendelee mbele kidogo. Jambo la 21. Fahamu zaidi usichoke. Wananchi wa Korea Kaskazini wao wanaishi kwa kufuata sheria na tamaduni zilizoasisiwa na watangulizi wao na sio vinginevyo. Nje hapo wanatafuta matatizo ndugu yangu. Korea Kaskazini hakuna dini ama dhehebu. Yaani namaanisha kwamba Korea Kaskazini hakuna Uislamu wala Ukristo wala dini yote ile. Korea Kaskazini wao wanafuata misingi yao wenyewe. Wengi wao ni atheism au maatheisti na wengine ni theisti. Japo pia wanaamini imani yao kubwa ni juu ya Buddha ama Buddha, kiongozi wao huyu wa zamani sana, ambaye mataifa mengi kama Bangkok, kama Mongolia, kama China, kama Japani, wote hao ni wana imani ya Buddha kule kaskazini. Peleka Biblia unyongwe. Peleka si vitabu vyako Uislamu unyongwe. Peleka kitu chochote kile ambacho kipo tofauti unyongwe ndugu yangu. Hiyo ndio Korea Kaskazini na maisha yanaendelea. Jambo la 22. Hapa unashangaa kidogo. Hapa lazima kidogo nikushangaze. Kiongozi mkuu wa taifa hilo Bwana Kim Jong Un hajulikani alizaliwa lini. Hajulikani ana miaka mingapi. Haijulikani alianza kutembea lini, alianza kuongea lini. Anakadiriwa kuwa ni moja ya viongozi ambao waliingia madarakani punde tu baada ya kifo cha babake mwaka 2011. Lakini Wamarekani na wazungu wanamkadiria Kim Jong Un kuwa alikuwa na umri wa miaka 27 pindi alipokuwa anaingia madarakani. Japo miaka hiyo sio miaka yake halisi, hivyo hakuna anayejua moja kwa moja kwamba mtaalam Kim Jong Un alizaliwa lini na alizaliwa mwaka gani ama siku gani na saa ngapi. Tofauti na sisi wengine, oh, mimi nimezaliwa 6 tarehe 15, si mwezi wa ngapi. Wenzako wanafanya siri. Sometimes kujua sana, kujitangaza sana miaka yako ni kukaribisha maadui ama kusababisha watu waweke question mark. Lakini Korea Kaskazini ni mkuu wa nchi pekee ambaye hatakiwi kujulikana yeye alizaliwa mwaka gani. Jambo la 23. Hakuna Instagram, hakuna Facebook Korea Kaskazini, hakuna Twitter, hakuna Telegram, hakuna sijui mitandao gani WeChat, hakuna sijui Google. Korea Kaskazini sio washiriki, sio watumiaji wa mitandao hiyo, sio watumiaji wa Google, sio watumiaji wa Facebook, Sio watumiaji wa Twitter, sio watumiaji wa Instagram, sio watumiaji wa Telegram. Hawana hiyo mitandao. Mitandao ya kijamii Korea Kaskazini haipo. Hii ni jambo namba 23. Namba 24. Nikuchekeshe kidogo ndugu yangu. Namba 24. Tangu mwaka 1950 ni watu 23,000 pekee ambao wamekimbia kutoka Korea Kaskazini kuelekea Korea ya Kusini. Tangu mwaka 1950 mpaka hivi leo ni watu 23,000 pekee ambao wamekimbia kutoka Korea Kaskazini kuelekea Korea Kaskazini ya Kusini. Lakini bana, ni mtu mmoja tu ambaye ametoroka kutoka Korea Kusini kuelekea Korea ya Kaskazini. Ni maajabu makubwa sana. Unapaswa kufahamu pia hilo, ni mambo pia ya kushangaza. Watu au raia wa Korea Kaskazini hawaruhusiwi kusafiri. Hawaruhusiwi kwenda sehemu yoyote ile. Hawaruhusiwi kusafiri, oh mimi sinaenda Marekani, oh sina tafuta visa kwenda Sweden, oh mimi natafuta visa ya kwenda Kenya, si Afrika Kusini, Marekani, Korea Kaskazini vitu havipo. Raia wa Korea Kaskazini wamepigwa marufuku kusafiri kwenda mataifa mengine. Mshirika wao mkubwa ni China, mshirika wao mkubwa ni Urusi. Hiyo ndio Korea ya Kaskazini. Jambo la 25 ambalo ni jambo la mwisho katika sehemu hii ya kwanza, tukiangazia maajabu ya Korea ya Kaskazini. Jambo la mwisho ni kwamba Korea Kaskazini sio watu wa kawaida, sio watu wa mchezo. Watalii wanaruhusiwa kuingia, lakini haruhusiwi mtalii kukaa zaidi ya wiki moja. Huruhusiwi. Labda uwe na sababu za msingi tu ambazo unaweza kuruhusiwa kukaa zaidi ya wiki moja. Wanajivunia sana, na kwa asilimia kubwa Korea Kaskazini wanategemea sana uuzaji wa silaha, uuzaji wa makaa ya mawe, wanategemea sana. Kwa wanaofanya biashara nao kwa kiasi kikubwa ni China na Urusi. Kwa wao wanategemea sana, ni moja ya mataifa bora kabisa katika utengenezaji wa masafa marefu ama kombora ya silaha kama Taepodong au kama Hondong ama Taepodong ama Hondong ni moja ya makombora makubwa ya masafa marefu ama intercontinental ballistic missiles ambao wanaweza kusafiri kutoka kilomita moja kutoka bara moja kwenda bara lingine. Bwana we, ni ngumu sana kuvamia ama kuzishambulia kompyuta za Korea Kaskazini. Ukizishambulia tu, wao wana virus moja inaitwa I Wanna Cry. Huyo virus akiachiwa ana uwezo wa kushambulia kompyuta milioni 4 duniani kote ndani ya masaa 24 tu. Inaitwa I Wanna Cry. Hiyo ndio Korea Kaskazini. Asanteni sana, ulikuwa nami Mpoki Buya Kamina katika Ijue Afrika na Mpoki TV. Asanteni sana, tutaendelea katika sehemu inayofuata juu ya mambo ya kushangaza kwa taifa la Korea ya Kaskazini. Karibu tena.